Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Basi la Loliondo Coach linalofanya safari zake za kusafirisha abiria kutokea wilayani Loliondo kuja Arusha mjini na kutoka Arusha mjini kurudi Loliondo, leo hii limepata ajali ya kuungua kwa moto kwa kile kinachoelezwa kwamba lilikuwa gereji wakati wa kulifanyia marekebisho ya kuchomelea sehemu ambazo zilikuwa zina shida, ndio likapelekea kutokea kwa tukio hilo. Baadhi ya mashuhuda tumezungumza nao hapa wanathibitisha kile ambacho wanakifahamu juu ya tukio hilo.
Naitwa Momo Patrice Momo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha NMC. Nimeshuhudia tukio hii mwanzo mwisho. Nimeona gari imewaka moto hapa ndani ya hii kwenye hii eneo la NMC ya gereji ya huyu bwana anaitwa Mzee, kwa majina anatambulika kwa jina la Mzee.
Unatazama Global TV.
Nimeona gari ilivyowaka.
Pengine tuambie labda ulivyofika, wanaeleza chanzo ilikuwa ni nini haswa mpaka moto kuweza kutokea?
Nafikiri ni fundi alikuwa anachoma choma huko, sasa sijajua kama ni waya. Nahisi labda ni shoti tu ya waya.
Unatazama Global TV.
Okay. Matukio kama haya ya moto yanatokea, tumeona mlikuwa mnaokoa kwa kutumia maji. Pengine wewe unazungumziaje hii matukio kama haya? Unazungumziaje? Na hii ni mara ya pili inatokea hapa hapa.
Na kweli tukio hili ni kubwa.
Unatazama Global TV.
Sasa mimi wito wangu kwangu mimi kwa serikali, naomba tupate gari la zimamoto ndani ya wilaya yetu, kwa sababu kama kungekuwa na zimamoto ingesaidia kwa kiasi kikubwa.
Neno kwa wananchi watumiaji pia hizi gereji ambazo zipo mtaani kwako.
Ninawashauri kwamba wito wangu kwao wawe na zile fire extinguisher. Kikubwa ni hicho.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Munuo ni kamanda wa zimamoto.
Sawa, karibu. Rudia tena.
Kwa majina naitwa Inspector Munuo, ni kamanda wa zimamoto wilaya ya Karatu. Leo majira ya saa 5 tulipokea taarifa ya tukio la moto eneo la NMC kwenye gereji. Kwa mujibu wa mashuhuda na fundi aliyekuwa pale, walikuwa wanachomelea. Sasa wakati wanachomelea inaonekana cheche zilianguka kwenye siti.
Unatazama Global TV.
Kwa baada ya kuanguka kwenye siti, wenyewe wanachomelea nje, hawakujua kinachoendelea ndani. Baadaye ndo wanashangaa kuona moshi, wakaanza kutumia fire extinguisher, na sisi tukatoka na vifaa vyetu tukawasaidia. Baadaye tukatumia maji tukafanikiwa kuokoa. Kwa hiyo kilichoungua zaidi ni siti za kwenye gari. Kwa hiyo tumefanikiwa kudhibiti ule moto, haukufanikiwa kufika kwenye matairi wala tenki la mafuta. Kwa hiyo umezimwa vizuri, hapakuwa na madhara kwa binadamu. Zaidi kilichoungua ni siti za basi. Rai yangu ni uchomeleaji. Wakati wa uchomeleaji wawe makini, lazima wahakikishe wana vifaa vya kuzima moto, lakini pia wawe wanajua namna ya kuvitumia. Kwa hiyo wakiwa na shida kama hawezi kutumia, wanaweza wakawasiliana na sisi tukawafundisha, na ni free. Kwa hiyo tutaepuka hasara hii ya maisha na mali. Asante.
Sawa, pengine watu wanatamani kufahamu au nafasi hii utumie, pengine inapotokea changamoto yoyote ya moto, kitu gani mtu anapaswa kukifanya? Kwa sababu kuna wengine wamefika wanaangalia tu, kuna wengine wanafanya jitihada za kuweza kuokoa.
Kwanza kitu cha kwanza wanaweza wakawasiliana na sisi kama wameshindwa kuuzima huo moto, wanaweza wakatumia namba za simu za mkononi. Kwa sasa kwa wilaya ya Karatu sisi hatuna gari la kuzima moto. Kwa hiyo tunachokifanya zaidi tumejikita kwenye elimu, tukiamini elimu inaweza ikasaidia wenyewe wakajiokoa, na sisi tukija tukiongeza ya kwetu utaalamu wetu tunaweza tukakombati moto na ukawa umezimika, kwa mfano kama leo. Kwa hiyo tunawasihi kila mtu lazima awe na kifaa cha kuzima moto kwenye shughuli yoyote ya kibinadamu inayofanyika, ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Ni vizuri sana wakawa na fire extinguisher, lakini pia wakajua namna ya kuzitumia. Namna ya kuzitumia si ndio tutakaowafundisha. Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana na sisi tukawafundisha jinsi ya kuvitumia. Ndio rai yangu kwa wafanyabiashara na mafundi na watu wengineo. Lakini pia juzi kati tulitoa ni barua kwa baadhi ya
Okay, sawa sawa.
Hiyo
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, Oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.